Halmashauri ya Wilaya ya Magu kwa kushirikiana na shirika la Kivulini tumeweza kutekeleza mradi wa kupinga na kutokomeza ukatili kwa wanawake na watoto kwenye jamii. Kupitia mradi huu tumeendelea kuhakikisha ukatili unatokomezwa majumbani, kwenye jamii, shuleni na kupunguza mimba za utotoni, utoro shuleni na kuongeza ufaulu. Shughuli zinazotekelezwa na shirika la Kivulini kwa kushirikiana na wataalamu wa halmashauri ni kufanya midahalo kwenye jamii na shuleni, kutoa elimu kwenye vikundi vya kijamii na makundi maalum. Njia zinazotumika kuelimisha jamii kupunguza ukatili dhidi ya wanawake na watoto ni kupitia midahalo kwenye jamii na elimu shuleni. Mbinu inayotumika ni mbinu ya sasa ambayo kifupisho chake ni chenye maneno S start, ikiwa na maana ya kwamba anza, A awareness maana yake ni ufahamu, S nyingine ni support maana yake ni saidia, A ya mwisho action maana yake chukua hatua.
Tumekuwa na mabadiliko chanya sana. Tumeweza kuelimishwa kuanzia katika kaya, kijiji mpaka kata. Tumekuwa na mafanikio makubwa pamoja na watoto wa jinsia zote mbili kupelekwa mashuleni. Tumekuwa wanawake, tumekuwa na uhuru katika kujadili maendeleo kwenye kaya zetu. Sasa hivi tuna uwezo wa kumshauri baba, "Mme wangu, mwaka huu nataka tununue sofa tuweke ndani," anakubali.
Na mimi mwenyewe pale nyumbani kwangu tulikuwa tunafanyiana ukatili, lakini kwa sasa kwa kweli baada ya shirika hili la Kivulini nilipoingia, kwa kweli mama anaishi kwa raha mstarehe. Nazidi kumshukuru Mungu.
Tangu hii elimu ianze kuingia, nina mafanikio mengi sana makubwa katika familia yangu. Kwanza nina nyumba nimejenga miaka michache sana, lakini mafanikio nimeyaona yanaenda. Nilikuwa sinunuliwi hata vitenge, hata losheni tu ya shilingi 1000 ilikuwa ni kesi. Lakini sasa hii elimu ya Kivulini ilipoanza kufanya kazi, na kweli wanaume walijua kwamba maendeleo sio kwa nguvu, ni kwa kutumia akili na maarifa.
Sasa ina manufaa mapana kama mtakuwa wabunifu, kama mtaiweka kwa mazingira yenu. Context based adaptation inafanya sasa, inaleta miujiza mikubwa na inaleta maendeleo makubwa sana. Kwa zaidi mlichokiona hapa ni namna gani tumeiweka kwenye context adaptation ya kwetu. Imeingiaje majumbani mwa watu, imeingiaje mashuleni, imeingiaje makanisani, imeingiaje misikitini, imeingiaje kwa mashabiki, imeingia kwa makundi mbalimbali. Hilo ndio jambo muhimu sana tuliona tuwalete muweze kuziona ile mikakati mitatu kwamba umma na mabadiliko unajengwaje, ile critical mass. Kwa Magu tumekwenda awamu kwa kata, na utasikia kata zingine ziko awamu ya pili. Hizi ni kata mpya ambazo hapa tumetoka tuna miaka mitatu, lakini utafikiri tupo. Ulikuwa unazungumzia swala la sustainability, mkiweza kuanzia kwenye inception stage mkapatia vizuri sana, sustainability inajipa yenyewe.
Kwanza natoa shukrani zangu za dhati kwamba tumekaa hapa lakini tumejifunza mengi. Ndio maana mkaona kila wakati tunaandika vitu ambavyo kwa kweli sisi vitatusaidia. Shukuru sana mkurugenzi, tunashukuru shirika na watendaji wako wote, lakini pia wananchi kwa ushirikiano wenu mkubwa, wana vikundi na timu zetu mlokuwa mmetuonyesha hapa. Tumeona hali halisi yale ambayo tulikuwa tumeelezwa jana, kwa kweli leo tumeona yanafanyika kwa ufanisi zaidi, na kweli kina baba wanasapoti, wanasaidia sana kina mama kwa hali na mali. Kwa lazima nishukuru. Kwa hiyo tunasoma kutoka kwenu kwamba bado sio tu kwamba vijana au watu wenye ulemavu wameshindwa kutoa ile mikopo, lakini mimi nina imani bado tusiwaache nyuma. Tusiwaache nyuma. Kina mama hongereni, mmepiga hatua, mmeweza kurejesha mikopo. Naomba muonyeshe hivyo hivyo, kwa sababu nyinyi ndio mnatuwakilisha kina mama wenzenu kwa kweli. Lakini hata hao ni watoto wetu, ndugu zetu, vijana. Kama vijana hatuwezi kuwapa hizo fedha, basi nafikiria tuwajengee uwezo kwa kuwapa ujuzi kwa vijana wetu. Tukija kuwaacha nyuma, tusiwainue kiuchumi, ndo ukatili utaendelea, kwa sababu kijana atakuja kuwa na familia yake, ataona hali yake ngumu, akiona kina mama ameendelea zaidi, na kama hajakuwa Na ufahamu zaidi. Na imani mnao watu wenye ulemavu. Nilikuwa nataka niwaulize hapa, mbona watu wenye ulemavu sijawaona? Msishangae kwa sababu na mimi niko katika kundi hilo, kiatu nimekivaa na kijua. Kwa hiyo na wao muwatoe, muwashirikishe ili na wao pia wawe wanaharakati kuweza kupata hiyo elimu na mambo yote yanayohusu katika kijiji chenu cha Magu. Kwa kweli msiwaache nyuma, wanaweza. Ukiwawezesha wanafanya nini? Ukiwawezesha wanafanya nini? Kwa hiyo nilikuwa napenda kwamba familia salama, jamii salama, na iwafikie makundi yote ambayo tunaona bado hayafikii mbele, ili na wao tuwaunganishe.
Madam iPhone Mwanza ndiyo anauliza kwa nini uteseke kwa kukosa simu ya smartphone na yeye yupo. Sasa basi, Madam iPhone Mwanza amekurahisishia maisha ya kumiliki simu ipendayo. Anakopesha simu nzuri original za kisasa kabisa kwa masharti nafuu, haijawahi kutokea. Unatakiwa kuwa na kitambulisho cha NIDA au cha kura au hata leseni ya udereva, kisha tuambie unapatikana wapi. Ukiwa Mwanza, tunakuletea simu hapo hapo ulipo. Epuka kusumbuka tena, kwani Madam iPhone atakufuata kukuletea simu hiyo. Kwa wale wanaopenda Samsung unatanguliza 75,000 tu. Naam, unangoja nini kwa mahitaji yote ya smartphone original, Apple and smartwatch original, phone zozote za kisasa, accessories mbalimbali. Wapigie simu sasa 0784 807 549. Kumbuka pia wanafanya delivery kwa haraka sana.